Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Leo kwenye pitapita huko mitandaoni kuna kitu ambacho kinaendelea kikimuhusu Q Chief pamoja na Adam Mchomvu. Ni ina trendi sana na inazungumziwa sana baada ya Q Chillah ama Q Chief kulalamika kwamba amepigwa studio za Clouds na amepigwa na Adam Mchomvu siku mbili zilizopita na alikuwa ameumia sana. Sasa leo amepata wasaha wa kupata nguvu na kufanya exclusive ambayo ameweza kufunguka kitu kwenye kile ambacho kimemtokea. Sasa ameeleza kiufupi alipokuwa studio Q Chief amemdhalau sana. Yani Adam Mchomvu kamdhalau sana na akajikuta anakasirika, wakajibizana na mwisho wa siku Adam akampiga kinoma noma. Sasa za ndani ambazo mi nimezipata ni kwamba kweli ugomvi ulitokea na sio kiki wala nini, na chanzo cha ugomvi wao inasemekana Q Chief alivyofika studio akavimba hivi fulani na akataka kuwa treated kama mfalme. Sasa Adam Mchomvu kumuona Q Chief anavimba akamwambia tayari wakati wake umekwisha na hatakiwi kuvimba, anatakiwa kuwa humble na asikilize kile anachohojiwa. Sasa hasira zikampanda Q Chief naye akarudisha maneno kwa kumwambia Adam Mchomvu ye ana kipi cha ziada kwa sababu anamegewa mkewe daily, jambo ambalo lilimkera Adam Mchomvu, akajikuta na paniki na kunyanyua ngumi kisha kumtwanga kisawasawa Q Chillah. Hey, mind you, kwa Adam Mchomvu hii sio skendo ya kwanza kupigana. Yaani yeye ukimzingua dakika mbili mbele anakupa za uso na migumi kama yote. Yaani huwa hapigani kwa maneno bali vitendo tu. So Q Chillah akazila mbata za kutosha tu kutoka kwake Adam Mchomvu, na baada ya kusuluhishwa Q Chief akaondoka hapo studio za Clouds Media akiwa hoi bin tabani, kaenda kuyaponya majeraha huko nyumbani, na leo kapata nafuu, ndipo akapata wasaha wa kuyazungumzia yote ambayo yamemsibu kwa mapana na marefu, japo hakutaka kuweka wazi exactly kipi kilimfanya akapigwa. So wote design fulani kama wana matatizo hivi. Q Chillah alivimba, halafu mwenzie akavimba na magumi, so likatokea lililotokea na mambo kawa kama yalivyo tokea. Sasa una lipi la kusema kwenye hili bifu? Lifunguke hapo kwenye comment section, nitapita kulisikia, lakini pia endelea kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, usisahau pia kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa hayo machache mingi kuaga, sidhani kama nitakuwa na ubaya. Nikutakie siku njema na kupenda na kuthamini, na kwa heri.